Ni Jumatatu ya Septemba 8 mwaka huu 2025. Mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, CCM yashtuka, yabaini visasi makundi ya chuki ni kwa walioshindwa kura za maoni, vikao vya uteuzi, baadhi wasusia kampeni, Samia Wasira, vigogo UWT watia neno. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili, wa 9, wa 15 na wa 16 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makada Chadema watiwa mbaroni wakiingia kanisani. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Adaiwa kuuawa na wazazi wake kwa kipigo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wagombea urais wamulika maono ya Lowassa kuzuia misaada kutoka nje. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kaa mbali na nyoka aina ya swila mwekundu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ajali ilivyoua madereva, watu wanne wajeruhiwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Interpol ilivyo muhimu kwa Watanzania. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Samia atoa mwelekeo uchumi wa ushirika, ataja mambo matano, ajibu hoja nguvu kampeni za CCM, miradi yanogesha kampeni Iringa, Majaliwa ataja mambo sita kura Lindi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Waandishi mbaroni usajili televisheni mtandaoni. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zitto aomba achaguliwe akaisimamie serikali. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nchimbi, tutatumia sayansi teknolojia kujenga uchumi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bandari Dar yapokea meli yenye kontena 6840. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kupatwa kwa mwezi kuwavutia wengi nchini. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Chaumma yaahidi kuboresha barabara vijijini. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukihamia katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, serikali yatenga bilioni 58 kujenga barabara kaskazini Unguja. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Hemedi yataka ufanisi kampeni CCM. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Dr. Samia aiteka Iringa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Othman ahimiza amani kutonyosheana vidole. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tupo tayari kuwa pambano na Marekani, hayo yamesemwa na Maduro. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Tukihamia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, mmefunika ni kauli ya mgombea wa urais wa CCM Dr. Samia baada ya kukoshwa na maelfu ya wananchi waliojitokeza uwanja wa Samora Iringa kusikiliza aliponadi sera. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Dr. Nchimbi asisitiza taasisi za dini kutoa huduma muhimu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kafu yatangaza neema huduma za afya na elimu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Dr. Samia ameleta miradi mikubwa Lindi, hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Wasira aeleza ilani inagusa changamoto za wananchi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Mgombea urais TLP anadi mambo manne uchaguzi. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Maganya, jitokezeni kwa wingi mkapigie kura CCM.
Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Tukihamia katika gazeti la Majira, Dr. Samia awapaisha wakulima nchi ya ng'ara ya awa ya pili uzalishaji wa mahindi Afrika ni kutokana na ongezeko la ruzuku ya mbolea, aahidi kuongeza ruzuku zaidi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Handeni kuzindua kampeni baada ya kuvunja makundi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mgombea urais ACT Wazalendo Zanzibar ateta na maimamu. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Waziri Kombo afanya ziara nchini Uingereza. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika gazeti hili la Majira. Bidhaa hafifu vipodozi vyenye viambata sumu zazidi kudhibitiwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Israeli yaamuru wa Palestina kuondoka Gaza City. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Majira. Polisi aliyetuhumiwa kubaka mwanafunzi afukuzwa kazi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Majira.